Mpenzi, mbona tangia tufike hapo hujaniambia chochote afu naambiwa na surprise yangu haya?
Yeah, ni kweli baby. Na nimekuita hapa kwa ajili ya kuja kuambia hiyo surprise.
Nakusikiliza.
Sijajua utanichukuliaje.
Mami, vipi? Mbona ongei? Una shida gani kwani?
Baby.
Yeah.
Ni kwamba nahitaji kuambia kuwa mimba yako.
Unasema?
Mimba yako.
Sijui wewe unachekesha kweli yani. Kwa hiyo hicho ndio kitu unachokiogopa? Serious mami?
Yes baby.
Ah. Kwa nimeishi sana ni one day kwamba nipatie katoto fulani hivi. Si unajua? Nakupenda sana sana.
Nakupenda pia Alwatan.
Ah! Yaani kwanza hizi taarifa kwanza kisikia babake wadogo kwanza wanangu kina Dusty kina Kodi. Ah, kwanza wale hawana hela. Ningekuwa na hela tungeita baba kubwa. Hawana hela wale, tutakuwa baba wadogo tu. Hilo jambo hilo limefika kwenye familia ya Chapu, nafurahi sana.
Mimi pia nimefurahi Alwatan kusikia hivyo kwa sababu sikutegemea. Kwa hiyo umenifanya nikuone kwamba wewe ni mwanaume kipekee na haukuweza kuikataa hii mimba kwa sababu wanaume wengi huwa wanakataa mimba zao.
Ah, hilo yaani kwanza upekee ndio upige mstari mami. Si unajua kwamba ni mwanaume kama mimi walikufa vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo haiwezi patikana tena. Mimi pia mami.
We started over.
Je, mwanangu mpaka dakika hii ujue siamini kanaenda kuwa baba ujue.
Unataka kuniambia Salma na mimba yako?
Unauliza majibu. Ndiyo, Salma na mimba yangu.
Naenda kuitwa baba mwanangu.
Eh, ndiyo.
Hivi kwa sasa unaona wakati sasa hivi kuitwa baba?
Yaani unataka kumaanisha kwamba Salma atoe mimba yangu? Sikia mwanangu. Yaani kivyovyote vile tutapambana. Iwe jua, iwe mvua. Alafu isitoshe, unajua ni familia yangu bwana, mwezi kunipinga. Vipi?
Sawa, ngoja tuone.
Eh. Yaani vyovyote vile mwanangu yani. Lazima nitakisha mambo yanakuwa shwari. Sasa mimi ngoja basi niuke hivi kwanza.
Fresh basi.
Sasa na baadaye.
Haina noma.
Fuata mambo yako kwa naenda hivi. Mimi naenda hivi.
Salma, tafadhali. Nakuomba unipe nafasi walau hata siku mbili tujue namna gani ambavyo mimi nakupenda. Nipe nafasi tu basi hata uweze kunielewa.
Fadi, labda nikwambie tu ukweli. Yaani nimejitahidi kufikiria tena sana tu, lakini naona kwamba haiwezekani. Na kwa nini haiwezekani? Ni kwa sababu niliye naye nampenda na ninamhitaji.
Nani?
Alwatan.
Alwatan mimi au?
Alwatan huyo huyo ambaye ni mfanyakazi wako.
Ah. Okay. Shakuelewa. Kwa kuwa lengo langu ilikuwa sio kubomoa, ilikuwa ni kujenga. Na naamini kwamba mapenzi ni hisia siku zote. Na kama nimekupenda au hujanipenda, nitakuwa nalazimisha upendo na kitu ambacho sio kizuri, si ndio? Sawa. Nikuruhusu uendelee kuishi naye.
Na umenielewa?
Nimekuelewa kwa sababu nimekuambia kwamba mapenzi ni hisia na najua kwamba hisia zenu zimeendana, si ndio? Mpende sana. Na naamini kwamba anakupenda.
Ndio ananipenda na ndio maana nampenda.
Close friend. Somehow you turned to my girlfriend.
Wangu unaoneonea watu humo unajua game.
Baba, yani mimi yani hata kwenye PS huwa nakupiga 20 kama umesimama.
Labda nikatwe mikono. Wewe PS4 mimi uniwezi babu, wewe waonee humo humo.
Mwanangu mimi nakwambia yani mimi mikono nikate nicheze na miguu hii hapa nakupiga ile tano. Eh.
Hebu sikiliza. Ile jambo umefikia wapi?
Ni jambo si kama tulivyoongea.
Kikubwa si umeniambia mwanangu uhakika.
Uhakika mwanangu yani. Yaani uhakika.
Haileti tatizo lolote mwanangu.
Oya, uhakika. Yaani ukimpa mtu mimba chapu inatoka.
Basi mwanangu mimi fresh, mwanangu nakuamini wewe tu. Mwanangu mimi sielewi sasa hivi da.
Sizingue sasa.
Mimi siwezi kuzingua mwanangu.
Sio unakuja kuchukua mazingira alafu leo unajamba kwenye maji unatoa mapovu.
Kaka, uhakika.
Sizingue mwanangu.
Fresh ile. Sasa sikia. Kwenye kazi si uhakika fresh.
Wewe fresh ndugu yangu, wewe usiwaza wala nini.
Mimi nimechukua jibu mwanangu.
Karibu. Ah, shemeji. Baby baby. Vipi shemeji?
Safi. Poa.
Kupoa sijui wewe.
Shwari. Safi mambo.
Fresh mzima.
Mzima.
Karibu.
Asante. Baby.
Vipi hapo?
Poa.
Kama kaa.
Kwa hiyo sasa mwanangu,
Kwa kaka kuongea mwanangu. Sure.
acha mimi niingie kati hapo.
Mimi nakuamini wewe tu.
Baridi mwanangu.
Sije kunifelisha ndugu yangu.
Sizingue mwanangu, naona ile. Haya bwana ndugu yangu.
Yaani kijuso wewe.
Poa.
Vipi mbona motupoti tena?
Kwanza umekula.
Ah, unajua jamaa na njaa.
Chai pia huja.
Ah, sijanywa silewi, si unajua tena. Tangia asubuhi niko nyumbani tu. Kama sasa hivi na saa 5.
Basi maliza.
Acha bwana kipokee mimi.
Lakini sio cha peke yako baby.
Chakula watatu.
Cha tatu iko na kionaje? Sikia baby jamani. Watatu ndio ule peke yako sana beba cha watatu kwani cha peke yako hiki.
Tashiba. Jamani, hicho cha watatu. Kuna kushiba kweli hapa jamani.
You remember how I approached you?
Yaani mwanangu unaita masiala, ni ofeli mwenyewe tangia juzi kuko serious na kazi kweli wewe.
Hamna kazi yake ndio niko naimalizia malizia hapa. Kwani kuna kazi?
Yaani mwanangu yani wewe.
Hamna kazi bwana mwanangu. Hapa
Wewe one day utachomoka.
safi mkuu.
Ah, bosi. Bosi au sio?
Hapa.
Kwanza mwanangu anachukuliaje? Kwanzia hapo. Yaani nakuuliza anachukuliaje?
Sijakuelewa bosi.
Yaani bro ndio kwenda kutembea na Salma afu unajua kabisa Salma ni mazingira yangu yani.
Kwani kuna nini bosi? Sijaelewa.
Yaani wewe ndio kuja kutembea na Salma? Au unajizima data bro?
Yaani bosi, yani sijaelewa ni kwamba ni mchumba wako kivipi?
Bosi nini bro? Alafu sio kutembea naye tu, yani umemwadi tie mimba kabisa yani. Eh? Asikia mwanangu, ipo hivi. Hapa ulipokuwepo hapa ni kwa nguvu yangu. Yaani nikwambie tu kweli. Na mzee nishamwambia kwamba mimi sikuhitaji tena hapa. Sasa kama vipi nige hiyo funguo chapu yani.
Mbona mambo ya kuongea tu haya brother?
Oh, asikia, nigie kwanza funguo. Nigie kwanza funguo.
Haina shida.
Nipe funguo bro.
Funguo kivipi? Mbona mambo
Haina shida, haina shida. Mpe funguo tajiri, mpe funguo.
Oh bro, tembea. Tembea. Alafu yale jamaa kutambulisha nini kutambulisha ni wewe au ni tembea bro.
lakini mambo yalikuwa tunaongeleka kiume kabisa.
Mwanangu pia.
Haina shida tajiri. Haina shida tajiri, haina shida.
Nadhani umeona kilichomkuta mwenzako.
Usiwaze, usiwaze tajiri.
Fresh.
Tajiri una baya. Wanakuchukia wengi, wanakupenda wachache bosi. Una baya do. Haya, mpaka kamezidi tena nikutaka malaya hapa kuzidi. Ngoja tuendelee kujitafutia ugali.
Oa Dasti. Dasti.
Oya.
Vipi mzee?
Kama kaa.
Njoo tuchonge.
Oya, nakuja wanangu, narudi.
Oa mwanangu ishakuwa noma mzee.
Tatizo nini mwanangu?
Kumbe mtoto wa bosi pale pale dukani pale mtoto wa bosi anamkamatia mchumba wangu Salma naye.
Chumbako?
Ndio.
Ndio uweze amini mwanangu kanifukuza kazi kabisa. Wewe amini asubuhi mwanangu nafika pale, si unajua? Nafika pale nashangaa mtu anawaka tu nipe funguo sijui nini noma mzee wangu, alafu isitoshe sasa ndio kama nilivyokuambia rafiki yangu ni mchumba ndo na mimba ni soon tu hapa.
Sasa itakuwaje mwanangu?
Wasielewi mzee.
Sikia mwanangu, mimi nilishakwambia tangia muda. Fyatua mimba ile utaki mwanangu. Umeona matatizo kama hayo hapo, angalia sasa. Mchumba atakalelewe mimba ile pale miezi 9, mtoto alelewe mwaka mmoja. Miaka 3 hiyo mwanangu, unajua anachukulia poa. Fyatua mimba mwanangu ile. Mbona uelewi? Nilikwambia kitambo tu.
Fyatua mimba hiyo.
Unazingua. Toa, mwambie atoe. Hata dagaa dagaa atakuwa anakula, afu yule atakuwa hataki dagaa, ataka nyama nyama nini?
Da mwanangu hapo mwanangu. Sasa ikitokea kwa mfano da. Okay, tunafanyaje?
Sikia mwanangu, mimi nina chimbo langu, baadaye nifate.
Usalama upo?
Usalama upo, usijali, usalama upo. Yani wewe nifate baadaye tutaongea vizuri.
Baridi. Mimi unajua nakutegemea kama usalama upo.
Oya, usiwaze mwanangu, yani usalama upo.
Acha uboya wewe, fyatua mimba hiyo. Oh, asema fresh mwanangu.
Baridi mwanangu.
Shega. Sasa hapo mpenzi wangu usinielewa nini? Hem, jaribu kunielewa. Kazi sina. Mtoto hapo utamlea vipi? Ni bora utoe tu hiyo mimba.
We started off as close friends.
Lakini Alwatan, ni kweli, ila pia si kweli.
Somehow you turned to my girlfriend. We used to tell each other everything.
Sikia, wewe niamini mimi.
I used to wonder by a time of brings everything
Hiyo mimba toa. Kuna kazi mimi nimefanyia mpango na ndugu yangu pale Dust.
Lately, baby, the acting so I don't know what somebody told you, but I'm gonna lie, Mr.
Ile kazi nikipata ameshinda akapenda shwari, tutapata mimba nyingine tu.
Hivi baby, unajua kutoa mimba pia ni hatari?
Old you. Can't remember how I owed you.
Wewe nielewa kwamba niamini mimi.
Can't remember how I approached you.
Kila kitu kitakuwa shwari. Niamini mimi. Umesikia mpenzi wangu?
Not gonna lie, Mr. Old you.
Wewe niamini mimi.
Oya vipi? Mbona hivyo? Vipi Alwatan? Mbona hivyo?
Amekufa mwanangu.
Amekufa?
Nilikwambia mwanangu, yaani bora mwanangu ningekuwa ziki lakini sio hivi mwanangu. Mwanangu nilikwambia ile jambo mwanangu umeausha dharau. Sasa kunielewa mwanangu, umeona dharau hizi mwanangu, angalia mambo gani ya mwanangu. Amekufa mwanangu. Da.
Salma!